Bungeni Leo inakuletea kwa muktasari yale yaliyojiri leo katika viunga vya bunge hapa mjini Dodoma. Ungana nami Benedict Msungu katika kipindi hiki maalum kama kilivyotayarishwa na Adam Luta kutoka Daily News Digital.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba sasa bunge lako liidhinishe bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2023/24 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 293 milioni 820 laki 9 na 3.
Hili swala la zimamoto liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Ukijenga jengo, yako majengo yanatoa mpaka milioni 40, milioni 30, milioni 5, wanalipia zimamoto. Hata jengo hujaanza kujenga. Kwenye magari kuna kodi ya zimamoto. Lakini ukiangalia kwenye miji yetu magari ya zimamoto hakuna. Leo nikupe mfano Dodoma, kuna makao makuu ya nchi, majengo mapya mengi, majengo marefu mengi. Ukienda kuangalia pale vigari vya zimamoto vile, hata moto ukiwaka ukiwasha na nyasi havizimi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tatizo la msongamano wa wafungwa magerezani bado halijapatiwa jibu sahihi. Na ndio maana naona Mheshimiwa Rais alielekeza nguvu zake kule ili kuonyesha njia, ili na sisi wenye dhamana tuweze kupita huko ili kuona namna gani tunaweza kwenda kupunguza msongamano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi inayotakiwa kwa wafungwa ni 29,902, lakini iliyopo sasa ni 32,140. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumezidiwa.
Lakini kuna matrafiki wako wengine walevi, asubuhi tu wanalewa. Mimi nimekutana nao Morogoro, kanisimamisha, nimesimama, kaniuliza hii namba ya wapi? Nikamwambia hii namba usajili wa Zanzibar. Akauliza nitajuaje kama Zanzibar? Dereva wangu akamjibu akamwambia, si unaona bendera hiyo ya mbunge? Ananiambia bendera hata mimi ninayo kiunoni. Lakini kutokana na harufu yake nilivyomsikia nikajua mlevi, nikamwambia achana naye tuondoke.
Kingine ni kuhusiana na manyanyaso wanayopata askari wenye vyeo vya chini makazini. Nimepokea malalamiko mengi sana kwa maaskari magereza na hata askari wa jeshi la polisi. Na waziri na naibu wako nimeshafikisha baadhi ya manyanyaso haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta maaskari wengine wananyanyasika, wanahamishwa hata zaidi ya mara 10, kisa tu mkubwa wake anamchukua mwenza wa huyo askari, kitu ambacho sio haki kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa muktasari tu, hayo ndiyo yaliyojiri katika kipindi chetu maalum cha Bungeni Leo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Benedict Msungu kwa niaba ya mwenzangu Adam Luta. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.